Yes, bwana nikisema Ramada Beach Resort ni Katari, hiki ndicho ambacho nakimaanisha. Take a look behind me, eh? That's a big screen. What a big screen behind me. Kama ambavyo unaweza kaona, hili ni eneo maalum kabisa ambalo wewe ukifika ndani ya Ramada Beach Resort utapata nafasi ya kuziangalia live zile mechi za kombe la dunia kupitia big screen hii ambayo unaiona. Take a look namna ambavyo kumepambwa, take a look watu ambavyo watakaa kwa ajili ya kuenjoy mechi za michuano ya kombe la dunia. Na nataka nikuonyeshe tu mazingira yalivyo, na ukiangalia kwa upande wangu huu hapa, huu kuna bahari ambapo wewe utakaa hapo unacheki zako mechi, lakini unapata upepo wa bahari, au sio bwana, una enjoy. Lakini upande wangu huu hapa ukicheki kuna swimming pool ambalo unaweza ukatoka pale ukaogelea vizuri. Baada ya kumaliza unakuja una chill zako unaangalia mechi. Imefika mida ya half time pale, dakika 45 zimesha katika za kipindi cha kwanza, unakwenda unaingia zako kwenye pool unaogelea kidogo, then dakika 45 za kipindi cha pili unarudi tena kuendelea kuja kucheki mechi, ama unaweza kwenda kupunga upepo then ukarudi tena kuja kucheki mechi. So hili ni eneo maalum ambapo watu watakuja kucheki mechi ndani ya Ramada Beach Resort, na si kwa hela nyingi mzee wangu, shuka la Masai tu, yaani kwa maana ya kwamba shilingi 10,000 itakuwezesha wewe kuingia ndani ya Ramada Beach Resort kuja kuenjoy zile mechi ama michuano ya kombe la dunia. So nataka nizungumze na EDO Kumwembe. Yeye ni moja kati ya watu wazoefu sana kwenye michezo na ameshazunguka kwenye nchi mbalimbali na ameshapata nafasi pia ya kushiriki kwenye michuano mbalimbali ama tofauti tofauti ya kombe la dunia. Atatupa experience kwa namna ambavyo yeye anaona hapa, namna ambavyo pamewekwa big screen, watu wataenjoy. Uncle EDO Kumwembe,
Woyo!
uko poa?
Niko poa Mchaga OG, niambie.
Uncle, wewe una experience kubwa, sio tu ya kuwa hapa Tanzania, ni kwa maana kwamba umeshashiriki kwenye michuano ya kombe la dunia kwenda kutazama michuano tofauti tofauti kwa miaka tofauti tofauti. Unaonaje mandhari, namna ambavyo Ramada Beach Resort wameandaa eneo hili maalum kwa ajili ya watu kucheki mechi?
Kusema kweli, Mchaga, kitu ambacho kinanifurahisha, unaona hii setup ambayo imefanywa hapa na Ramada, eh? The same setup FIFA wanachofanya katika miji yote ambayo inaandaa kombe la dunia. Inajua kuna mashabiki wengi sana hawana tiketi. Mashabiki, kuna wakazi wa ile nchi na kuna mashabiki ambao wamekuja pale wakiwa kama tourist, labda wana tiketi chache au hawana tiketi. Kwa hiyo wanaandalia venue kama hii kwa ajili ya kuangalia mechi inavyoendelea. Wanaweka skrini kubwa katika baadhi ya maeneo ya miji na watu wanakusanyika tena kwa ajili ya kuangalia. Utamkuta mtu labda timu yake haichezi leo na ana tiketi inacheza kesho kutwa, yeye bado yuko kwenye huu mji, kwa hiyo anapata kuangalia mechi zinazoendelea katika setup kama hii. Lakini kitu kikubwa zaidi katika vibes kama hii, kama unavyoona hapa Ramada ambavyo tupo, ni kwamba kwa World Cup unakuta watu wa nchi mbalimbali na jamii mbalimbali wamekusanyika, sio wakazi husika wa ile nchi tu peke yake. Kwa hiyo hata hapa unaweza kuona kuna raia wa nchi mbalimbali wamekuja hapa, na kama unavyoona mandhari ni nzuri, wanajimwaga. Hii ni setup ya Kiulaya kabisa. Lakini kitu kingine ambacho hata kwa wenzetu huenda huwa hawapati ni kwamba sio miji yote na beach. Sasa imagine kwamba hapa unapata na beach. Ni miji michache ambayo ilikuwa na beach. Kwa mfano nilipoenda Brazil mwaka 2014 kuna maskrini yalikuwa yamewekwa Copacabana. Hii ndio exactly ya kile kitu ambacho kilifanyika Copacabana. Kwa sababu kuna miji mingine ambayo haina bahari, ni landlocked countries, nchi haina bahari, inaweka kitu kama hiki, lakini katikati ya mji ni tofauti na mandhari kama hii. Sijui kama unaelewa vizuri eh? Yani ni katikati ya mji ni hivi, ni tofauti na ufukwe. Kwa hiyo this is something very exceptional. Na ambacho nadhani tunafungua mechi ya ufunguzi Katari na Ecuador. Baada ya hapa watu wengi sana watakuwa wanakuja kutiririka hapa. Naombea ili screen liendelee kuwepo, projector iendelee kuwepo na hii mandhari haitahama kwa sababu.